Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi.
Okay.
Comment zimekuwa ni nyingi sana kwake.
Yep.
Watu wanajaribu kufunguka kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukisema baada ya kuona bifu la Harmonize pamoja na Diamond ambalo lilitokea siku ya jana.
Yep.
Mange Kimambi amekuja na kusema, ila Diamond sometimes unapendaga sana chokochoko. Matokeo yake kaondoa attention ya Rayvanny pamoja ya Rayvanny, kitu kikubwa alichokifanya jana. Sasa watu wasivyo wanamfuatilia yeye pamoja na Harmonize. Mdogo wangu, kuna kitu Waswahili wanasema, tenda wema nenda zako. Mbali na hiyo, wewe hukutenda wema wa bure, ulikuwa unafanya biashara na mwisho wa siku Makonde na Sara wamekulipa milioni 600 zako ulizowadai. Sasa mbona bado una maneno mengi? Kwamba kipindi Diamond anawekeza pesa yake kwa Harmonize, pia ilifika sehemu naye akaanza kurudisha kama faida eti
Yeah, ile kumsaini ilikuwa sio kwamba ni unamsaidia mtu, yani ilikuwa ni una ni issue ya kibiashara kwamba utakuwa unapata asilimia hizi, mtakuwa unapata asilimia hizi, na maana yake wote kwa ni win-win situation.
bure, na Harmonize alikuwa anaingiza pesa pia.
Kwa hiyo maana yake hakuna kitu ambayo kwa mtu nimekuchukua wewe, utakuwa hapo unafanya kazi zako unapata hela, alafu hizo hela mimi sizigusi kwa chochote. Kwa hiyo mnaweza kuwa naimba, lakini kuna asilimia ambayo inaenda kwenye record label, asilimia inaenda kwa inabaki kwake. Kwa hiyo hapo yeye sio kwamba alimsaidia Mwamba, alikuwa anafanya maisha ya kibiashara kama anavyosema dada Mange.
Anasema kwamba sasa na hata huyo Vanny Boy siku akisema atoke Wasafi pia atakuwa adui yako, na anakuhakikishia Vanny Boy yuko Wasafi hadi sasa kwa sababu hajapata pesa ya kukulipa. Ngoja na yeye apate jimama lenye milioni 600 uone kama atabaki. Kama Harmonize hana shukrani, je, Ruge asemeje juu yako? Ni shukrani gani uliyompa Ruge zaidi ya mitusi? Ila wewe leo unataka kina Harmonize wa kunyenyekea mpaka kiama.
Siku zote.
Anasema come on bwana, mtoto alikulipa milioni 600, mwache aende zake kwa amani. Migogoro ya wasanii na lebo zao mbona ipo dunia nzima? Hata huku tulipo kila leo wasanii wanataka kutoka kwenye lebo. Harmonize sio msanii wa kwanza na hatakuwa mwisho kuondoka kwenye lebo iliyomtoa.
Sawa sawa.
Alafu leo ndo siku ya kwanza nimeona Harmonize amekuvunjia heshima. Harmonize kajaribu sana kuwa okay na wewe ila utaki. Watu wanasemaga kwamba Alikiba na kinyongo, ila wewe uko hivyo hivyo kwa watu ambao hawana manufaa kwako. Hata Diva umeanza kumchekea baada ya mimi kusema kuwa huna nguvu juu yake. Anasema ndo ikabidi ujikaze uonyeshe uko poa na Diva ili uni prove wrong mimi. Na issue ya Omi umemwekea kinyongo hadi kesho. Ni Kiba tu ndo unatakaga kupatana naye, na tena ni sababu ya maslahi yako binafsi. Anasema ili Clouds wamkose Kiba. Isingekuwa Clouds hata Kiba usingetaka kuelewana naye milele. Una roho mbaya sana kijana. Anasema kwamba wazungu anasema usirushe mawe wakati unajua unaishi kwenye nyumba ya vioo. Haya, ona mpaka siri yako ya kuvuta maunga ambayo watu kwamba watu hawakuamini siku zile kipindi nimepost ile video unastuka stuka. Nikasema huyu anakulaga drugs, ila leo umemchokonoa mtu anayekujua kindakindaki. Anasema mpaka akaconfirm kitu ambacho mimi nilisemaga mwaka 2019. Na kwa taarifa yako, bangi kwa sasa sio issue, ni legal kabisa kwa hapa California na hata huko Europe nchi kibao wanavuta bangi, ila maunga unayokula wewe ni legal kila sehemu brother. Huyu hapa akaja akasema kwamba Dai maskini wa roho, kwamba Dai ni maskini wa roho, hata awe bilionea Dai will never see heaven. Mtu unapigania kiki hadi na damu yako. Anasema your kids. Anasema nani anafanya hivyo? Anasema ni kwa wale tu maskini mamilionea, audio bilionea, audio bilionea.
Kwa maana yake huyu ni Team Tanasha anasema kwamba ni maskini wa roho, yani mtu ambaye hana ile roho nzuri na unatafuta kiki kwa kila sehemu, mpaka watoto wako wanatafuta kiki. Wapi na wapi.
Kiama.
Kwa kina Tifa huenda kama nikitengeneza attention ya hivi na hivi ita trend. Maisha ni kazi sana. Kwa ustaa ndo hivyo, ukitaka ustaa madhara yake ndo hayo. Hatari, usiombe.
Sasa kwamba wema haulipwi bwana, yeye kalipwa. Huo sio wema, ni biashara. Wema haudaiwi fadhila.
Okay.
100%. Yeah, of course. Mtu ukiona amekung'ang'ania sana, bwana nilikusaidia, huo sio wema sasa tena,
Huyo anakusimanga sasa huyo, kwa sababu kama mtu alimsaidia alafu tena kwa unamuongea kwa mimi huyu, lakini by the way kwanza ile kwa Harmonize si la kumsaidia, umeona? Yani ile hakumsaidia kwa yani yule alimchukua, alimuona kwamba huyu ni best kuliko watu wengine, alafu hapa watu wamfahamu, alafu huyu hapa yuko hivi na hivi, akabidi amchukue akafanya naye biashara kwamba tuingie biashara hivi na hivi na hivi, kwa sababu alimuona kwamba huyu ana kitu ambacho nimekiona yuko tofauti kabisa na watu wengine, huyu kijana yuko hivi na hivi, akabidi amchukue, wakasaini mikataba hivi na hivi na hivi, mimi nitakuwa napata asilimia zangu 20, utakuwa unapata asilimia 40, watakuwa napata hivi hivyo, ikamalizika hapo biashara.
kwa sababu ni biashara.
Lakini mwisho wa siku biashara, mtu unapotaka kuterminate mkataba hujaisha, inabidi ulipe kikawaida. Unapotaka kuterminate mkataba hujaisha, maana yake unatakiwa ulipe gharama. Mimi hizo nazionaga sana kwa watu, hata wachezaji wa mpira, mtu anataka kuhama klabu moja kwenda klabu nyingine, ila mkataba hujaisha, inabidi aulipe gharama za ule mkataba ambao umebakia ile miaka, alafu na Harmonize alilipa by the way.
Na Harmonize alilipa,
Kwa hiyo mwamba, sasa tumemalizana. Sema tu ni kwamba naye pia hana, labda Mondi hana uelewa tu kwamba mtu akisha kama amelipa mkataba, umemwambia hiki na hiki, ukivunja mkataba unalipa hiki, akalipa, alikuwa hana haja kwanza kuongelea mambo ya fadhila.
manake wewe tayari ameshakuwa mshikaji wako, kwa sababu biashara imeenda vizuri.
Ya, yani kuna haja imeenda fresh nini kwamba mkataba ulikuwa ni hivi, unataka kuterminate mkataba unalipa gharama hizi, nimelipa.
Kwa kweli hapo ukianza kuchambua kwa kina hapo unaona Diamond hayuko understand.
Kwa hiyo Diamond labda tu naye, na labda tu mwenyewe tu naye pia hana uelewa kuhusiana na mambo ya mikataba. Mtu kashakulipa kwamba ningemaliza mkataba nikasema naacha muziki, mngeniacha free, ya ungeondoka. Kwa hiyo je, nikisema niache tu hivyo hivyo, sema unalipia shilingi ngapi? Milioni 600. Hizi hapa hela zenu, mimi naondoka. Basi ingekuwa ni peace, ingekuwa ni fresh tu, lakini sasa bado unataka fadhila sima nini. Mwisho wa siku unaanza kutokea sahaya, unaanza kuchafuana, unavuta unga, unavuta bangi, mwingine anasema kama anatetea ndugu zako, anaanza kutetea bangi yenyewe ni halali, maunga sio halali. Kwa hiyo
Mwisho wa siku serikali inachukua hatua, kwa sababu inaita Harmonize njoo, hiki kitu vipi hiki tuthibitishie.
inakuwa na doubt, inakuwa na unasema kwamba hiki na hiki tuzibitishie, ya ni kweli bana, waga nafanya hiki na hiki na hiki. Mwisho wa siku unaanza kuharibiana.
Inaonekana mahali ambapo sipo.
Sio poa.
Da. Na unajua hata huko mtaani huko mtu bwana ikisemekana bwana K anavuta bangi, K anavuta, wakikusikia maskini wanasema hebu njoo
Tusaidie huyo kijana.
tusaidie huyo kijana kwamba
Yuko sehemu gani? Tutampataje? Kwa hiyo ndio hivyo, kina Mondi na Harmonize wameshaanza kuchafuana to the point ambayo sio.